Adui siku zote huwa haji na neno ili unenepe, bali adui neno lake huwa anakuwa na target fulani ili ukose amani na upungue. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, shepu ni ya kwako, uzuri ni wa kwako. Watu badala waje wasifie jinsi Mungu alivyokuumba, bali wao wanasimama na kuanza kusema anajifanya na shepu yake, anajifanya na rangi yake, anajifanya na mguu wa bia, anajifanya na katroku zake. My dear, wachanganye vile ulivyoumbwa kwa mfano wa Mungu mpaka washangae. Maana adui siku zote huwa anategemea akukuta umekondeana, hauna shepu. Ndicho adui anachofurahia. Kipindi ambacho wewe umekaa vizuri, adui huwa apendezewi, anatamani uwe kila siku kwa majonzi. My dear, mchanganye adui yako. Sikiliza nikwambie, maandiko yanapata kutuambia ya kwamba tutamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Sasa neno la ushuhuda huwa halikai chumbani. Kama Mungu anakubariki kitu fulani, usisite kuonyesha. Onesha shepu yako kidogo, unageuka kulia kidogo, unageuka kushoto kidogo, mshinde. Maana kipindi ambacho adui amesimama anatangaza neno la ushuhuda, anasema ya kwamba tuone kama utaolewa. Kama ukija kuolewa wewe, labda anaapia majina ya mizimu yao, anatangaza neno la ushuhuda la kuzimu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kipindi ambacho Mungu amekupatia samboi wako ambaye umependezewa machoni pako, usisite kumposti posti mpaka washangae, waseme hii kumbe jamani tulinenaga hivi, ili kuzimu kuchanganikiwe. Kuzimu hakutachanganyikiwa kama tutaficha shuhuda chumbani. Kuzimu hakuchanganyikiwi. Eti shetani anatupiga, anatupiga watu hatuoi kweupe kweupe, watu wanatucheka. Shetani anatupiga peupe peupe, ona alivyokondeana shepu hana. Kama utakuja kumiliki gari wewe, sijui. Anatupiga peupe peupe. Mungu akitubariki tufiche vitu chumbani? Hatutaficha kwa mamlaka yake, bali tutawathibitishia mkono wa Mungu ambao umesimama juu yetu. Tutathibitishia mkono wa Mungu kipindi ambacho tuna afya, shepu zimechomoka, tutaonyesha machoni pao, maana tutawashinda kwa neno la shuhuda. Hatutawashinda kwa kuvificha chumbani, bali tutajitokeza katikati yao ili waone mkono wa Mungu uliosimama juu yetu. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, ulivyo hivyo hivyo, simama, waonyeshe mkono wa Mungu uliosimama juu yako. Hata wakishika pua zao wakisema ona anajifanya, waambie ni kweli ninajifanya, kwa sababu aliyoniumba amenipatia mpaka catwalk. Anani nikitembea, wewe mwenyewe unaona kabisa kuna kitu kinatembea. Nikisimama unaona kuna kitu kimesimama, lakini wewe ulitegemea nikisimama nitapeperushwa na upepo, bali sipeperushwi na upepo. My dear, mimi ni mtu wa Jehova, mimi ni mtu ambaye Mungu yuko ndani yangu. Popote nitakapokanyaga tetemeko lazima litokee, na tetemeko likitokea ni lazima wa kuzimu kutikisike, na kuzimu kukitikisika ni lazima nyie watu wake mseme. Hamwezi mkusema kama mguu wa Mungu haujakanyaga sehemu, ili ni mseme ni lazima mimi nikanyage sehemu. Uko na mamlaka my dear. Ubaya mkubwa ni wewe kujikataa. Eti wananisema, wananisema. My dear, lazima wakuseme. Wewe ni mfano wa Mungu. Huyo Mungu mwenyewe anapingwa. Wewe umeumbwa kwa mfano wake, wasikupinge wewe ni nani? Hey! Usinione mimi hivi. Mimi nikifika sehemu natetemesha, watu wanashangaa, haka kakaka kanajifanya kichwa kikubwa. My dear, hata Mungu ninasema si ameniumba kwa mfano wake. Sometimes nasemaga hivi, Mungu atakuwa na kichwa likubwa kama mimi hivi hivi. Usijidharau ulivyo. Una uwezo wa kuleta matokeo ambayo wengine hawakuleta. Una uwezo wa kuleta vitu ambavyo wengine hawakufanya. Unaweza ukatikisa ardhi ambayo wengine hawakutikisa. Hapo ukajifunze kwa wakoma, pamoja na kutengwa kwao, kutupiwa langoni mwa mji, lakini wakoma walikaa wakasema, sikilizeni ndugu zangu, tukikaa hapa langoni pa mji tutakufa, twendeni kule kule kwenye mji. Wakasema, hata kule kwenye mji kuna njaa, tukienda tutakufa. Hapa kilichobakia kuwafata Washami, kama watatuua tutakufa tu, na kama watatuhifadhi basi tutaishi hai. Wakoma wakasemezana, walivyosemezana wakaamua wanyoke zao, wakaanza kutembea. Zidi wanavyoenda vishindo vikaanza kutikisika. Hii Washami wakasema, huyu mfalme inaonekana amekuja na jeshi, amealika majeshi mengine ili waje watupige, tukimbie. Kumbuka hao ni watu wanne ambao wamechukua hatua ya kujikubali, si kana kwamba hawakujikubali. Kumbe Mungu siku zote huwa anaambatana na mtu ambaye anajikubali. Ukijikataa basi Mungu anakukataa. Listen me careful my dear. Sina kusalimia mahali hapo. Si ungesema love you kaka, si ungeshare clip hii. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Kama ulivyobarikiwa ndivyo baraka ambavyo zikakae ndani yako. Amen.